Lakini Mheshimiwa Waziri, ninaomba usipende sana maduhuli kuliko utu wa Watanzania wanaofuga. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ukiondoa tozo na faini haikusanyi chochote kwa samaki wala kwa ng'ombe, na nadhani inaweza ikawa ni wizara inayoongoza kwa tozo na faini kwa wananchi wake. Mimi sijawahi kuona mahali ambapo wizara, na nadhani inaweza ikawa ni wizara ya kwanza imevuka lengo la makusanyo, lakini ukiangalia makusanyo yenu asilimia karibu 50 ni faini na tozo. Lakini ng'ombe hawa hawakuja kwa ajili ya tozo peke yake na faini. Ni rasilimali ambayo lazima tujiulize kama kuna uvunjaji mkubwa wa sheria, kwa nini wafugaji wanavunja sheria? Ili changamoto zilizopo mziondoe ili muweze kupata kilicho halali yenu. Mnachokusanya si halali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, kabla sijasema ninaomba niseme mambo mawili jimboni kwangu. Asilimia 70 ya watu wa Monduli ni wafugaji. Nimeangalia majosho unayokarabati mzee, hakuna hata josho moja Monduli. Na ninapata mashaka au kwa sababu bado hamjafika. Lakini na sisi ni sehemu ya wafugaji wa nchi. Naomba wakati unahitimisha utuambie unafanyaje eneo hilo. Lakini la pili, mmetuweka kwenye kundi la halmashauri ambayo wanapaswa kunyima wasikusanye tozo ya wafugaji kama hawajaboresha majosho. Mtuondoe huko. Sisi tumevuka mbali, tumejenga majosho zaidi ya 5 na tumekarabati zaidi ya majosho 6. Kwa hiyo aliyokupa taarifa nadhani amekupa wrong information. Mtuondolee kwenye kundi la kutuzuia kutukusanya tozo. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nikupe challenge. Kama unasema halmashauri wasikusanye tozo zinazotokana na mifugo kwa sababu hawajakarabati majosho, ninyi wizara mnayekusanya zaidi ya bilioni 64 kutoka kwetu, mnaturejeshea nini? Kwa hiyo ni muhimu tukakubaliana kama halmashauri wanapaswa kutoa na ninyi toeni, tuwekeana asilimia. Ninyi wizara mtupe asilimia 30, halmashauri watupe asilimia 20, sisi tupate asilimia 50, tuboreshe miundombinu ya wafugaji. Haiwezekani ukavuna pasipo kupanda. Mheshimiwa Waziri, lakini naomba niwape challenge. Ukisoma ilani ya uchaguzi ya CCM inasema yafuatayo. Inasema katika ule ukurasa wa 15, hoja ya kwanza inasema kwamba serikali itajenga visima zaidi ya 300. Lakini inasema itajenga mabwawa kutoka 1300 kwenda mabwawa 2000. Lakini inasema itatenga maeneo ya malisho na kuyawekea sheria. Nataka utuambie mpaka sasa kwa mujibu wa ilani mmesima visima vingapi na mabwawa mangapi ambao mapya ambayo yameboreshwa kwa ajili ya wafugaji. Lakini naomba niseme mgogoro wetu na nyinyi Namanga. Mheshimiwa Waziri, unajua kabisa hakuna sheria ya utaifishaji wa ng'ombe. Lakini naomba uniambie mchakato wa kutambua mifugo kwamba mfugo huu umekosa mwenyewe ukoje kwa mujibu wa sheria, na mkatangaze na mkabandike. Watu wenu wanatuibia, watu wenu wanatunyang'anya ng'ombe kwa nguvu. Mtu anakamata mbuzi saa 2 asubuhi, saa 4 anauza, anasema ng'ombe mbuzi imekosa mwenyewe. Ni Masai gani anatelekeza mifugo? Nani? Kwenye dunia ipi? Sisi tuko tayari ufe kwanza mifugo yako ipone. Yetu unakamata mbuzi wangu saa 4, saa 5 unauza, unaniambia umekosa mwenyewe. Hapana bwana. Hapana. Hapana. Mheshimiwa Waziri, tunataka mchakato wa kwenu, tuendelezeni sheria. Watu wenu wanatuonea Namanga. Watu wanaovunja sheria wachukuliwe hatua, lakini msituonee. Fuateni sheria na CAG na nyie mfuatilie ni mifugo mingapi ambayo imeuzwa kwa kukosa wenyewe Namanga.